Muziki ni kama upepo unaovuma katika nafsi zetu, ukieneza ujumbe wa faraja, matumaini na imani. Lakini muziki wa Injili una nguvu zaidi, una uwezo wa kuvuka mipaka na kugusa mioyo kwa njia isiyoelezeka. Katika ulimwengu wa muziki wa Injili, kuna nyimbo ambazo si tu kwamba zimekuwa za kusikilizwa, bali zimekuwa kama nyimbo za kuvuta na kubadilisha maisha ya waimbaji wake wenyewe. Tunapotazama nyuma katika historia ya muziki wa Injili Tanzania, tunagundua jinsi nyimbo zilivyokuwa na nguvu ya kubadilisha mwelekeo wa waimbaji na hata tasnia yenyewe. Kila wimbo una hadithi yake, safari yake ya kuanzia sifuri na kufikia kilele cha umaarufu na mafanikio. Leo hii, tunachukua fursa kuangazia nyimbo 7 ambazo si tu zimewafanya waimbaji wake wawe maarufu, bali zimewagusa wengi kwa njia ambayo haiwezi kusahaulika. 1. Ipo Siku, Goodluck Gozibert. Wimbo huu umemtambulisha Goodluck Gozibert kwa watu wengi zaidi. Ingawa alikuwa ameshatoa nyimbo kadhaa hapo awali, Ipo Siku ilibadilisha mwelekeo wa huduma yake ya muziki na kumfanya awe maarufu zaidi. Ni kama tobo ambalo limemwezesha kufikia mafanikio makubwa katika tasnia ya muziki wa Injili. 2. Sitabaki Kama Nilivyo, Joel Lwaga. Joel Lwaga alikuwa akijulikana zaidi kwa kuwa sehemu ya vikundi kama The Next Level na Glorious Worship Team, lakini Sitabaki Kama Nilivyo ilibadilisha kabisa taswira yake. Wimbo huu ulimtambulisha kama mwimbaji binafsi na kumpa mwamko mpya katika tasnia ya muziki wa Injili. 3. Amenifanyia Amani, Paul Clement. Paul Clement alikuwa akifanya vizuri katika nyimbo za kuimba moja kwa moja, lakini alipoachia Amenifanyia Amani alishangaza wengi. Wimbo huu ulimfanya apate umaarufu mkubwa zaidi na kumtambulisha kama mmoja wa waimbaji pendwa zaidi katika eneo la Afrika Mashariki. 4. Chanzo, Rehema Simfukwe. Rehema Simfukwe alipata umaarufu mkubwa kupitia wimbo wake Chanzo. Hii ilibadilisha mtazamo wa watu kuhusu sauti yake na uwezo wake wa kuimba. Nyimbo hii ilimfanya awe maarufu ndani na nje ya Tanzania na kumtambulisha kama mmoja wa waabudishaji wakubwa. 5. Ni Wewe, Mathias Walichupa. Mathias Walichupa alikuwa akisonga polepole katika tasnia ya muziki wa Injili, lakini Ni Wewe ulimpa kasi mpya. Ujumbe wa wimbo huu uliwagusa wengi na kuleta umaarufu mkubwa kwake, hasa kutokana na ushirikiano wake na Godfrey Steven. 6. Tumeuona Mkono Wako, Zabron Singers. Wimbo huu wa kusifu na kumshukuru Mungu ulikuwa na athari kubwa kwa kundi la Zabron Singers. Baada ya kutolewa kwake, kundi hilo lilipata mwaliko wa kipekee hadi Ikulu ya Kenya, likiimarisha umaarufu wao ndani na nje ya Tanzania. 7. Bora Kushukuru, Obby Alpha. Obby Alpha, ingawa bado mchanga katika tasnia, ameshika kasi kwa haraka kupitia wimbo wake wa Bora Kushukuru. Wimbo huu umekuwa ni wa kuvutia si tu kwa Wakristo, bali kwa watu wote kutokana na ujumbe wake wa shukrani kwa Mungu. Nyimbo hizi zinaonyesha jinsi muziki wa Injili unavyoweza kuwa na nguvu ya kubadilisha maisha ya waimbaji wake. Zimekuwa kama kichocheo cha kufikia mafanikio makubwa na kufanya kazi yao iwe na athari kubwa katika jamii.